Methali ya leo ni mwenda tezi na omo, marejeo ni ngamani. Ni ngamana, ngamani. Whatever it is. Mwenda tezi na omo. To tell you the truth, yani, sijuagi hiyo inamaanisha nini. Sijuangi inamaanisha nini hiyo methali. Mwenye anajua anaweza mention hapo down, lakini story ya leo tunaidedicatea hiyo methali. Whether inaingiana na hii story or not, tunaidedicatea, au sio? So it was in another college mahali hapa US, mahali Wakenya wengi sana walikuwa wanaingia hiyo college back then cause walikuwa wanapewa I-20 haraka upesi, haraka sana wanapata I-20 na hiyo college. Na wakipewa I-20, chances za kupewa visa na hiyo college zilikuwa very high. Na ilikuwa ile enzi yenye hawahitaji ukuwe na ati umelipa first semester ndio ukuje. Siku hizi ndio wana hiyo maneno. Time yetu unakuja bila hata kulipa bob. Na ukikuja utaingia hata shule kabla ulipe. Kenye tu utawaambia ni kuwa pesa iko njiani inakuja. Na this jamaa alijipata kwa hiyo shule. Jamaa mwenyewe anaitwa Moirore. Aha. Moirore ameingia college hapa America, ameland kutoka Kenya like any other lucky guy mwenye amewin hiyo visa ya kuingia US. Mara nyingi ni kuwin, sababu hii US ilikuwa ina admit, hata siku hizi inaweza admit mtu ametoka Riavai Secondary School. Umetoka Riavai Secondary School, Githafu ulipata dombolo, D for dombolo. English ulipata for jembe ama E for enough. Ay. Chemistry ulifagia yote, yani F for fagia. Yani ulianguka hivyo vyote, alafu unaenda unafanya matofel zako, unafanya improvement tests, alafu unapata visa. Mwenye alienda Alliance anaenda anakosa visa. Hii America ina maneno. Inanyima mtu Alliance, inapatia mtu wa Riavai Secondary. My goodness. But anyway, Moirore ameland. Yeye ametoka shule hivi hivi. Jamaa polite, jamaa hana maneno na mtu. Amekuja ameanza kuhustle job mbili kama kawaida. Time yetu hata siku hizi international students wengine wanachapa hata job mbili ndio waweze kulipa hiyo bill. But nimenotice siku hizi majority ya students wanakuja US, ma international, ni wenye wazazi wanajiweza Kenya wengi wao, so wanalipiwa part of the school from Kenya. Kitambo yetu ni ujilipie, ujitetee na bado utume pesa Kenya. So tulikuwa tunachapa job mbili au tatu. Moirore alikuwa hiyo type. On the other hand, ako na maclassmates, maybe anasomea ka computer science, ako na classmate na akajipata amekutana na msupa fulani wa Nairobi, amevai mbaya sana, yani ameiva, msichana wa nguvu, kirangi hakai kirangi, ameweza kuweza, amekubali. Na wakaendelea, wakaanza kujuana, kujuana, kujuana. Mwaka imeisha, first year, pap, wamependana, wanakuwa vipenzi viwili. Na wakaendelea hivyo, jamaa anang'ang'ana na shule yake. Dem yeye hakuwa amekuja huku kama international student. Dem wazazi wake walikuwa Amerika na alikuwa na green card. But by the time walimaliza kole, msichana amepata citizenship yake. Na guess what? All through college msichana alikuwa analipa in-state. Juu ye ni American bana, ana green card yake. Ehe, kitambo ukiwa na green card ni kaa we ni citizen. Why lie? Uliza anyone bana. Kitambo enzi zetu za over 15-20 years ago, green card ilikuwa kitu major.
Ukiwa in status unaweza pigana kofi na polisi hapo na saa zingine uepuke. Mi nakumbuka tukidrive recklessly saa zingine when I was new in America, na uogopi polisi sana juu police brutality ilikuwa, but hauoni kata ukishikwa ukipelekwa downtown unaachiliwa na life inaendelea. Hii mambo ya kushikwa unapelekwa kwa ICE after umeshikwa ilianza hapo after 9/11. Hapo ndio mambo ilianza kudhuka. Si 9/11 vile pole, after like 5 6 7 years after 9/11 ndio mambo ilianza kuleta ngori. So basically hiyo time yetu haikuwa mbaya sana. Ukiwa na green card, ai, we ni kaa citizen bana, unatembea venye unataka kwa airport, ukitoka ukirudi. Siku hizi ndio nimeona we hauwezi fanya kenye unataka ukiwa na green card, ni ngori. Hey, kwanza huyu mtu wetu akiwa kwa serikali, ngori ngori. Watu wangu, mliona Kansas wale makaikaikai wakidropiwa hapo na U-Haul? Hebu angalieni hiyo story manze, kuna dhoka manze ya noma. But anyway, walipendana, wakapendana, wakapendana, wakamaliza shule. Haya, kumaliza shule, jamaa ilibidi ang'ang'ane ang'ang'ane atafute kawira na akaruka kufanya masters juu hana hizi pepa zake na ye ni student. Dem na yeye aliendelea na masters, wakaamua waende shule moja. So jamaa at one point anaanza kuulizwa na mabeshti wake, ni aje, siwambie mroro wako akufailie hizi vitu, mmekuwa na yeye, si umuoe? Jamaa naambia maboys wake, mroro anasema ana haraka, wazazi wanasema lazima amalize masters, hataki stori za kuolewa saizi. Hey, anasema wazazi tena, si msichana amemaliza hata kole, haezi jimekia decisions. Hivi hivi hivi, jamaa naambia tu dem kuna venye anasema amalize masters. Haya, 2 years zimeisha, wamemaliza hiyo masters, wamegraduate same time, wanapendana, lakini sasa ikakam, sasa inakam injury time. Huyu jamaa anashindwa, kwani nitaishingi shule? Nitaishingi shule ku maintain c status? Akairushia mkono. Of course inabidi umeirushia mkono, kwani iko nini? Ndio uweze kusurvive bana. Saa ingine inabidi, Aya, kuirushia mkono. But ako na vitu zake, ako na license. Mnajua life back then. Life ikaendelea, but ikafikia tu time ya kutafuta job, akajipata ai, hapati job yenye amequalify for, juu job zenye wamequalify hizo za macomputer science na ni masters, hizo job za juu wanaitishwa hizi paper. Msichana ameanza kujipata kwa kona. Kijana sasa ndiye akaanza kumuuliza, ni aje situoane? Msichana anamwambia, kwani una haraka aje? Una haraka aje bana? Una haraka aje bana? Ni aje, una haraka gani bana? Mwambia, saa haraka, si tulipatana college na ukaniambia mambo ya kuoana mpaka tumalize nini. We umepata job poa, bado ndio mimi hapa nang'ang'ana huku kuendesha taxi na kufanyafanya majob odd odd huku. Alikuwa anaendesha taxi. Nina degree ndio hii, nina masters, sijapata job. Sasa we ni demu yangu, ndio huyo umepata job. Saa ni aje? Si mi ukuwa through, sijai kucheza, mi sijai kufanyia kitu mbaya. As a matter of fact, jamaa alikuwa namsaidia saidia sana. Family home inaitisha. Hey. Dem akamwambia, tunaweza move in pamoja for now, but ni aje, wacha tungoje ngoje kidogo. Sasa here comes the twist. Kumbe huyu dem alikuwa amejisurround na madem wenzake wengine, wana klabu pamoja, wanaendaenda hata church pamoja.
Wamekuwa shule pamoja. Huyu jamaa, hawa madem ni mabeshte wake pia. Wameenda shule pamoja. My goodness, unapata kumbe madem hata si familia dem. Familia dem haikuwa hapo. Actually, wakikutana na jamaa walikuwa namsalimia vizuri sana na wanamuuliza harusi ni nini bana. Lakini kumbe hawa madem ndio wana advise huyu dem, wanamwambia ai we machali huku siku hizi, utamuoa apate hizo vitu achomoke. Unajuaje? Mpimie kwanza, mpime. Kumbe kikulacho kinguoni mwako. Aha, ndio hiyo methali tumepata yenye inaingiana na hii. Kikulacho kinguoni mwako. Watu wangu, madem wenye walikuwa wamesurround huyu dem ndio walikuwa na misadvice huyu dem, na wengine ni ma international student makiu, hawana hata paper zao, so ni wivu, wivu wanasikilia huyu jamaa wivu, na jamaa juu hawajawakatia, maybe wanaona hapana, huyu jamaa haezi. Do you know huyu jamaa alijaribu kuoa huyu dem. Dem anataka jamaa, jamaa na yeye anataka dem, but jamaa ana need mapepa. Punde si punde, jamaa ilifika point akaanza kuona ni noma, ni noma. Mpaka siku moja akaamua, you know what, na surprise huyu dem na engagement. Jamaa alipiga engagement na aka surprise dem. Dem ndiye alisema ndio, but later akaambia jamaa, we ni aje unani surprise, nilikuambia mambo ya wedding ni baadaye. Akareverse hiyo decision. Basically ati alisema ndio asiembarrass jamaa wake. So hata familia ilienda akaambia familia, mi sikuwa ready kuolewa. Familia wakaona sasa tumelea mjinga. Msichana anasikiza peers wake, marafiki wake wenye mna club nao, wenye mmesoma nao, hao hao marafiki ndio wanaweza kukuangusha. Juu this happened, my friends. Some other girl from the same college aliappear from nowhere. Sijui alikutana na huyu mwanaume aje. Mwanaume aliona huyu msichana akamlike. Msichana na yeye aliona jamaa na yeye akapendeka. Kijana aliona hai, enough is enough. Enough is enough. Msichana aliachwa overnight. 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 We, kuachwa overnight. Depression ilimchapa. Kijana alisema haya, si huyu amenipenda, twende na yeye. Na huyu kwanza anasema mi niko ready kuolewa, iko nini? Jamaa alipata dem mwingine. 2 months zimepita, huyu dem akaanza kulilia huyu jamaa tena kabisa. Something happens. Something happens, watu wangu. Huyu jamaa amepata dem brand new, walikuwa na yeye shule moja but hawakuwa wakishinda shinda, but somehow pap wamepatana na huyu dem, wameanza ka relationship, akajaenda mbali. We dem, 2 months zimepita, ameamka asubuhi, kuamka asubuhi, hey. Anaulizwa kwao, guy unatapika ni asubuhi. Of course watu wangu mnajua ni nini. Ball. What a bad timing. Jamaa aliacha dem, kumbe alimwacha kama amemchapa ball. Watu wangu kinanuka.
Dem ilibidi arudie jamaa, akamwambia, "Karatasi zako nitakufailia. Oh, nitakufailia. Oh." Jamaa aliona huyu dem pia ana utas. Guess what? Jamaa alimwambia, "We, mimi sai ndio unataka kunifailia hizi vitu? Nimekubeg hiyo miaka yote, nikalipa international 4000 a semester. Wewe hapo ukilipa, ukipata ma financial aid zako, ukipata ma scholarship zako, wazazi wako wakikusupport, unanidanganya wazazi walikuambia lazima ungoje umalize, kumbe si wazazi, ni marafiki wako." Jamaa alimwambia msichana, "Enda uolewe nao wasichana wamekuwa wakikuadvise. Na huyo mtoto kaa umtaki, ukimzaa mlete kwangu." Of course msichana hangekubali na familia haingekubali. Msichana wamesettle huku Amerika, familia iko stable. Familia ilichukua mtoto eventually, msichana alikaa akazaa mtoto, kijana akagongwa na child support. Aligongwa na child support na guess what? Wife wake alimsaidia akapata pepa zake, akapata job ya maana, wakaendelea poa. Eventually msichana alikuja akasema, "Hii mambo ya child support siwache basi, tufanye hivi, we tuko ukisaidia na pesa every week, every month." Jamaa akaona huyu msichana ni mtego. Hii child support huyu mwanaume alikuwa analipa ilikuwa kidogo sana, juu gava iliona tu vizuri huyu msichana alikuwa job yake inamlipa so much money. Huyu mwanaume ndiye alikuwa amepata tu ka job in the field, but kaujinga ujinga. Karibu huyu mama alipe child support by the way, but mwanaume alikuwa analipa less than 500. Dem alijaribu kotini, kotini wapi? Judge alisema haiwezi. Kesi ilienda side ya jamaa. Eventually wakasettle to that. Msichana out of desperation amepata jamaa. Kupata jamaa amefall in love, na sasa juu ya kuachwa amekuwa paranoid. Alienda akaolewa kwanza ile ya kushow off, ku make sure community imejua huyu nimeolewa. Mlikuwa mnadhania sitaolewa, mlikuwa mnadhania sitaolewa. Marafiki wake wenye walikuwa na muadvice, oh, usioe huyu jamaa anaweza kuwa na take advantage yako, wali disappear in the picture. So msichana ndio huyu na esteem zake ziko down. Oh, mlidhania sitaolewa. Kuolewa 2, 3, 4 months, 5 months kupita, mwanaume ako violent na analewa vibaya sana. Siku moja alimtwanga makofi na akatwanga mtoto wake. Sasa mtoto huyu jamaa, thank God kulikuwa na witnesses. Jamaa jela, msichana amenyang'anywa mtoto, mwanaume amechukua custody. Bibi yake wanaishi poa, job imeanza kumlipa poa, custody amechukua ya mtoto. But mwanaume alikuwa reasonable. Family ya msichana walikuja kubeg huyu jamaa, ni aje na bibi yake, tafadhali aki, huyu msichana wetu atakufa, huyu msichana wetu atajinyonga. Ametoka hosi juzi, amemaliza therapy, ndio huyu amenyang'anywa nini, lawyer amemnyang'anya mtoto. Mwanaume akaongea na wife, wife akamwambia, enyewe from my point of view as your wife, nikinyang'anywa mtoto hata kama nini, ndio huyu mtoto alipigwa na buda fulani, huyo alikuwa ameoa huyu ex girlfriend wako, but tukue reasonable, huyu msichana atakufa. Kunyang'anya msichana mtoto ni ngori, si uongo. Na nyi wanaume, by the way, nyi wanaume umekosana na waifu wako, kaa waifu wako ana cooperate, mkoshee watoto, mkaachana, kaa na cooperate, mkoshee watoto, mpatie slack.
Kuna bond moja ukuwe na mothers na watoto wao. Na hii bond manze, ukianza kusema unataka kuchukua watoto by force, unless mama ni drug addict, ni violent and so many other things like those, usinyang'anye bibi yako watoto just because you have money enough to pay the lawyers ati kumpunish. Hiyo itakurudilia mwanaume, itakurudilia down the line. Na pia nyi ladies, umekosana na mwanaume wako alafu unaanza kutumia watoto as a weapon. Bad move. Hawa watoto wakiwa wakubwa watajua ukweli na watakublame wewe, na wewe ndio utabaki peke yako. Mzee atarudiwa na hao watoto. Watagrow na watajua ukweli. Watumie tu kaa weapon ya kutesa bwanako or ex wako. Eventually it will catch up with you. But huyu jamaa wangu alikuwa graceful enough, gracious enough. Akasema watoto warudi, lakini warudi kwa mama ya huyu dem, si kwa dem. Na kani dem aende kuishi na mama yao kwanza, asettle, lakini akiwahi pata mwanaume mwingine amerudi kuishi na yeye, anachukua hao watoto. Juu hataki story na mwanaume mwingine anze kuitwa tena daddy na hao watoto. Wali agree, family ikagree mbele ya witnesses. Mtoto akarudishwa. Msichana akagain back her strength, akarecover from the beating na akaanza life upya. Na mpaka wa leo huyu msichana hutoa hiyo testimony. Akasema aliblunder sababu ya kusikiza the wrong crowd. The 5 people who are around you will determine how far you go in life. Your worth lies within the people that surround you. Si uongo. Your worth lies around the people who surround you. My friends, my friends, nisikudanganye. Chunga sana hao marafiki wanakuadvise around you. Chunga sana marafiki wenye una hang out nao. Young ones na old ones. Pia nyinyi older people saa zingine hamlanigi ama mnalan, mnaumwa kina mramba, after 5 years mnasahau. Mnaingia in the same hole, hanging out with the wrong people. If you're someone who drinks, you're struggling with drinking, kata hao marafiki wako wanakunywa. Unless ukate hao marafiki wa kukunywa, hautawahi quit hiyo pombe watu wangu. Hautawahi quit hiyo pombe mtu wangu. Juu the moment unaenda tena kumtembelea, ndio hiyo bia umenukia kidogo, umefall. The moment una hang out na maplayers, the same thing. Women, the moment una hang out na gossipers, hata we utapatwa na hiyo drama in between. Yeah, ni Karo aliniambia, na wewe ni Karo haugosipingi, but ulikuwa among the people who are gossiping around because uliamua hao ni mabeshte wako. Kidogo umejipata kwa hizo scandal, hata we mwenyewe umeanza kugossip. My friends, chungeni sana. Usikuwe na testimony kama ya huyu dem ya kusema guy, nili lose the best man. Nili lose the best man. Nikajipata pregnant bila bwana. Sababu mademu aliniambia huyu mwanaume nisimsaidie na pepa ati juu anaweza take advantage yangu. Kidogo bin hu, the same girl from the same school akapita na huyu mwanaume. Huyu demu wa hiyo shule hakuwa na hang na hii crowd, alikuwa naona mbele. Msichana mpaka wa leo ye regret, 'cause anaangaliaga familia huyu jamaa na bibi na watoto na venye wamejipanga, yeye bado ako single. Okay, eventually alipata watoto wake, mtoto back, na anaishi na yeye, but unaona alihave kurectify.
Ali have kurectify. Na can you imagine ajipate na mwanaume mwingine tena akuwe violent towards the child? Atalose huyo mtoto forever. But anyway, huyo mtoto saa hii as we speak ako around 14 years old, 15 hapo. So wako karibu kumaliza kulea, but msichana wenyewe mpaka leo ako single. Uko single? Hapana, nishampata wangu. Yuko wapi? Hapa uoni twaendana. Big up watu wa SDA. Ah, big up watu wa SDA man. Wacheni ni big up one or two more people. Juzi niliona Gitau Warale, jamaa anaitwa Gitau Warale ama Baba Ken. Mtu wa Rale na unajua Baba Ken, mwambie nimembig up. Anaenda mwambie asikize hapa nimembig up. Nimekuwa nikifikiria juu yake na venye hujitolea kwa community na ni jamaa wa nguvu. Nimekam kurealize jamaa pia, big up the second person anaitwa Wanjohi. Wanjohi lawyer, big up. Ukitaka lawyer wa immigration, Wanjohi, big up. But this time pia na big up Wanjohi. Wanjohi anajiita Wanjohi Guy. Hiyo jina ingine yake inaitwaje? Wanjohi huyu wa KCFA. Big up to you man. Manzee we usaidia everywhere. Na saa zingine nimenotice tunaweza jipata na ka resentment juu hawa watu hupenda kusaidia, saa ingine tunaweza waona nikawa na kimbelembele sana. Kumbe si kimbelembele, they just have a big heart. Na ukijipata hivyo una resent mtu anasaidia community sana, unaona huyu mtu kazi yake kila mara ako hapa, yeye ndio hapa, ndio hivi. Ushaisikia watu wakiongea hivyo? Nimekaa ku have a second thought, nikajiona aya, hata mimi nishaijipata nikishindwa na watu, mbona wanakuanga tu ndio wao, kwani wamekuwa aje? Kumbe as I mature and I become more wise, nimerealize these are people with big hearts, most of them. Kuna wenye maybe wao hufanya vitu to just win the glory, but kuna watu wanapenda tu kusaidia, si uongo, wanapenda kusaidia community. So Bernard Wanjohi, big up to you. Ken, big up to you. My very pastor, Mrs. Kehoro, big up to you. Manze husaidia in all corners of the world. Si Kenya, si hapa, si wapi, everywhere. Big up to you. But anyway, watu wangu, kuweni careful about the friends around you before you land in such trouble kama huyu dem. Muiruri aliishi na life yake vizuri, anaendelea poa. And watu wangu, msisahau chekini hizo plot za Optiven. Kuna zenye ziko Nakuru, kuna zenye ziko Nanyuki, kuna zenye ziko Vipingo, za Vipingo mazeni noma, msidanganywe. Kuna zenye ziko Ngong. Yeah, check them out. Na munihale kama unataka plot legit. Msidanganywe. You got hata mko na protection kubwa sana. Mimi, my name, mko na hiyo as part of the protection. So siwezi muuzia kitu ya ujinga. So watu wangu, this is Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.